Tunaenda moja kwa moja kwenye neno la Mungu, na leo ninaendelea kuzungumzia habari za Yesu. Somo letu hili limekuwa la muda mrefu, lakini endelea kuwa na viwango vingine. Kwa wale ambao mmefika leo, nataka nieleze kwamba kiwango cha mtu kumjua Yesu na kumfahamu, amen, ndicho kiwango cha utumishi wake, lakini pia ndicho kiwango, unisikize vizuri, cha kubarikiwa na yeye. Kwa maana halisi, kile unachokielewa kumuhusu Yesu, sawa, kile unachokijua kumuhusu Yesu ndicho kitakachoendesha maisha yako. Ukimjua Yesu kwa sehemu ndogo sana, ndivyo inavyokuwa katika maisha yako. Amen. Ukimwelewa Yesu kwa mapana marefu, ndivyo inavyokuwa kwenye maisha yako. Yaani hakuna kucheza nje ya eneo hilo. Haleluya. Na nataka leo nieleze jambo kuhusu Yesu linahusiana na funguo za mauti na kuzimu. Andika kama unaweza kuwa unaandika ama unaweza ukarekodi sauti, chochote kile. Nataka nizungumzie funguo za mauti na kuzimu. Watu wengi wamezungumzia kwamba Yesu anazo funguo za mauti na kuzimu. Je, ni kweli na nini maana yake? Tunaenda kujifunza nini maana ya Yesu kuwa na funguo za kuzimu na mauti. Nini ufunuo wake? Yohana alipochukuliwa katika roho na malaika wa Bwana aenda aonyeshwe habari za ufunuo, alikuwa ni nabii wa Bwana aliyepewa taarifa za nyakati za mwisho. Alimwona Yesu katika mfumo ambao ni unafanana na mfumo wa Danieli. Ukisoma habari ya Danieli na ukisoma habari ya Yohana utaona kuna vitu vilikuwa vinafanana kuhusu namna walivyomuona Yesu. Lakini sasa tuseme sura ya kwanza ya kitabu cha Ufunuo, mstari wa kwanza, mstari wa 17. Mstari wa 17. Anasema when I saw him, nilipomuona. Na ni vizuri sana kwenye imani upate kuona kama umeokoka na unamjua Yesu. Narudia, ni vizuri kuweza kuona. Kinachofanya watu wakafanya makosa katika maisha yao ya imani au safari ni kule kufanya nini? Kuto kuona. Hata wewe ukitembea tu hapa usiku, mfano hapa, si unaona kuna shimo la maji, ukatoka kule usiku bila taa na hakuna mwanga, lazima utadumbukia kwenye ile shimo kwa sababu huoni. Na kitu cha kuona katika ufalme wa Mungu ni lazima kiwepo kwenye maisha yetu. Haleluya. Ni jambo la uhakika kwa sababu Yesu alisema. Anasema, when I saw him, I fell at his feet. Mara nyingi watu walipomwona Yesu katika ulimwengu wa roho au katika hali ya ufunuo walianguka chini kama vile wamekufa. Ni kwa sababu ya utukufu aliyokuwa nao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unisikize vizuri sana. Anakuwa anaiweza ile roho yako. Kwa hivyo akizidi nguvu inabidi mtu awe kama amekufa. Narudia ile tukio ulielewe vizuri. Inatokana na hali ya utukufu mwingi. Kwa hivyo alipomuona akaanguka miguuni mwake kama mtu aliyekufa. Haleluya. Kwa hivyo hii ni dalili kwamba tunapokaribia uwepo wa Mungu uliotukuka sana, tunaweza kufika katika hali ya kufa. Yaani ni kama kuna kitu kimekutana na maisha yetu kisicho cha kawaida. Kwa hivyo Yohana akawa amekutana na kitu ambacho sio cha kawaida, sio cha kawaida. Haleluya. Na akawa ameanguka miguuni pa Kristo kama mtu aliyekufa. Haleluya. Si kwamba alikuwa amekufa, wanasema kama aliyekufa. Kwa nini? Alikutana na nguvu za Mungu ambazo hazikuwa za kawaida. Haleluya. Alikutana na utukufu wa Mungu ambao sio wa kawaida na ukamsababisha awe kama mfu. Kwa hivyo wanasema But he laid his right hand on me. Unasikia? Sasa alipokuwa ameanguka kama mfu, huyo aliyekuwa amesimama kando yake akamwekea mkono wa kulia. Sasa usikilize vizuri. Hakumwekea mkono wa kushoto. Na kuna tafasiri nyingi sana za wanadamu kuhusu mikono. Ukimpa mtu kitu kwa mkono wa kushoto, anasema umemdharau, ni mkono wa shetani na vitu vya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimpa mkono wa kulia anakuambia sawa, umeheshimu, kuna vitu vya namna hiyo, ni mkono wa Mungu. Lakini nataka niseme katika Biblia sio hivyo. Mikono hiyo yote ni ya Mungu tu, ila ina kazi tofauti. Haleluya. Kwa hivyo anasema he laid his right hand on me and said, do not be afraid. Akamwekea mkono wake wa kulia. Mkono wa kulia kibibilia kawaida ni mkono unaosimamia utajiri na heshima. The hand of honor. The hand of honor ni mkono wa utajiri na heshima. Kwa hivyo alipomwekea ule mkono wa kulia, ni sawa na kusema alimwekea mkono wa utajiri na heshima ili amwamshe, maana tayari alionekana kama mtu aliyekufa kwa ule utukufu aliyokutana nao. Sasa nataka nikufundishe kitu. Mara nyingi watu wao wanasema, na wahubiri wengi wamekosea pia katika eneo hili. Watu wengi husema tulikutana na uwepo wa Mungu mkubwa sana, tulikutana na nguvu za Mungu za ajabu sana. Nataka nikwambie kitu cha leo, usikilize. Ukikutana na utukufu wa Mungu Yesu mwenyewe kwa utukufu kiasi hiki alichokutana nacho Yohana, huwezi kusimama. Huwezi kusimama, maana yeye ni mkuu ajabu. Yaani nasema akija kwa ufunuo huu aliyomtokea Yohana, huwezi kusimama. Kwa hivyo unaona watu wengi wana ufunuo mdogo tu wa Yesu. Na ndio maana wakati mwingine hata zile nguvu zinapokuja kwao ni kawaida tu, wanakuwa wa kawaida, wanasema tumekutana na Mungu. Ina maana ni kiwango kidogo sana. Lakini akitokea katika ufunuo wa namna hii, anasema Yohana, maanake anataka ampe taarifa za mbingu direct. Unanisikiliza vizuri sana. Mbingu moja kwa moja, enzi ya mamlaka. Ule utukufu ukishuka mbele ya mwanadamu hawezi kusimama, hawezi hata kidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi mmoja anasema, mnajua tumesoma habari ya kuanguka kwa Yesu na kusulubiwa na kuzikwa na kufuka. Yeye anasema alionyeshwa namna ambavyo Yesu alisulubiwa. Alipoona aliomboleza miezi kadhaa bila kuamka. Yaani analia tu miezi bila kuamka. Kwa sababu alichokiona sio ambacho tunasimuliana sisi. Kwa maana halisi ufunuo wake ulikuwa ni mkubwa sana, kiwango cha kwamba roho yake ilikamatwa. Kwa sababu anapokuja Kristo kwa wanadamu, kinachokamatwa ni roho yetu, nafsi, na inakamatwa kiwango cha kwamba matukio yake yanaweza yasiwe katika ulimwengu wa kawaida kueleweka. Yanaweza yakawa ni ya tofauti sana katika ulimwengu wa binadamu, kwa sababu udhihirisho wake unakuwa ni wa ajabu sana. Sasa alichokiona Yohana ilibidi awe kama mtu aliyekufa, ni kwa sababu ule utukufu ambao ni wa rohoni ulikutana na roho yake, na roho yake ikaonekana kuna vitu vimeingia, ni kama vile akiwa ametokea Yesu akiwa na mwanga, ule mwanga kuingia, kuna kitu kinabadilika hapo hapo ule mwanga ulipoingia ndani yake. Haleluya. Kwa hivyo akasikia kama mfu amekufa, alafu yule akaja Yesu akamwekea mkono wa utajiri na heshima. Kwa nini alimwekea mkono wa utajiri na heshima? Ni mkono wa kibali, ni mkono wa nguvu, ni mkono wa heshima. Unaposikia mkono wa Mungu ulikuwa juu ya Eliya, haukuwa mkono wa kushoto. Haleluya. Zilikuwa ni nguvu za Mungu, lakini katika mfumo wa kulia, kwamba anasema na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya. Kwa hivyo alikuwa anafanya vitu mpaka inakuwa inastajabisha sana. Kumbuka wanachimba mfereji, wanaweka madhabahu, wanaweka maji, wanamimina huko, yanajaa mpaka yanatoka, alafu wanaweka, alafu anaita moto unashuka. Ule ni mkono wa Bwana, sio kawaida. Mkono wa Bwana unashuka, alafu inatafuna kila kitu, maji, mawe, yani kuni, sadaka zote zinaisha, zinakuwa majivu. Ule ni mkono wa Bwana. Ule utukufu ulikuwa sio wa kawaida. Kwa hivyo unakuta kanisa la leo linaweza kukwambia tuliona utukufu wa Mungu, tuliona nguvu za Mungu, lakini ukiona baada ya kutoka ibada wako tu vile vile, hakuna kilichotokea, maendeleo hakuna. Kwa nini wanasema waliona utukufu wa Mungu? Bado kiwango walichokutana nacho ni kidogo mno. Yaani ni kama punje ya utukufu ule ambao unatakiwa uwe dhahiri katika maisha yao.
Lakini wamekutana nao na wanadai kwamba ndio utukufu wameuona. Hatuwezi kuwapinga, hatuwezi kukataa, lakini tafasiri yake ni kwamba bado ni kiwango kidogo cha ufunuo wa nani? Wa Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba msikize vizuri sana kwa sababu tunazungumzia Yesu ambaye tunasema tunamwamini. Na nilikwambia uelewa wako juu ya Yesu ndio unafanya uwe hivyo. Yaani ukimuelewa kwa kiasi fulani ndio utakavyokuwa. Ukimjua kwa kiwango fulani ndivyo maisha yako yatakavyoelekea. Kwa sababu ndio mfumo anaotumika nao kwa wanadamu. Anasema, akamwambia do not be afraid. Ilikuwa ni lugha ya kawaida kwa Mungu akikutana na watumishi wake kwenye ulimwengu wa roho au katika hali ya ufunuo aweze kuambia neno lolote. Na kati ya vitu ambavyo atavisikia akaambiwa do not be afraid. Alimwambia Yoshua pia usiogope. Kwa hivyo akamwambia do not be afraid, usiogope. I am the first and the last. Mimi ni mwanzo tena mwisho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri ukiuliza wanadamu wanaoishi sasa ni wachache waliokutana na kitu cha namna hii. Mungu kuambia usiogope, alafu anakuambia mimi ni mwanzo na mwisho. Tunasoma tu lakini hatujawahi kuambiwa sisi. Tunaambiwa kwa neno, lakini watu wengi hawajatokewa wakaambiwa vitu vya namna hii. Niseme ni kwa nini inatokea hivyo? Nisikilize vizuri. Ni kutokana na neema ya Mungu katika maisha ya watu pia. Kwa sababu neema ya Mungu inatofautiana. Kuna watu wamekirimiwa neema ya kuwa karibu sana na Mungu. Yaani wao na Mungu kuna kitu kama sumaku kali mno. Na kuna wengine ndio wana Mungu, si kwamba hawana, lakini neema ya ukaribu wake uko mbali. Alafu pia inatokana na kusudi ambalo Mungu analo juu ya maisha ya mtu huyu. Tunaelewana kweli? Hapa kumbuka alitaka apewe ufunuo wa nyakati za mwisho. Sawa? Matukio ya sasa. Sasa hawezi kupewa kwa njia ya kawaida. Ni lazima kwanza, hebu nisikize hapo nikueleze kitu. Ni lazima kwanza atengwe. Apelekwe kisiwa cha Patmo, mahali ambapo kulikuwa na gereza la kufa watu. Yaani ukifika Patmo ilikuwa hakuna kurudi. Kwa hivyo alipopelekwa Patmo na wakajua huyu anakufa, kila kitu kimeisha. Huko ndiko Bwana akamtokea katika kule kutengwa na kuwekwa mazingira ambayo hayakuwa kawaida kwa binadamu. Unisikize vizuri sana. Njia za Mungu hazichunguziki. Watu wengi wanataka Mungu awatokee katika mchanganyo wa wanadamu, katika hali ya kujichanganya, niko hivi, yani unataka tu ukawaida. Lakini kuna wakati Mungu inabidi akutoe katika mazingira ya mji, akupeleke mazingira ya kijiji fulani au mazingira ya mahali ambapo hapatamaniki na si salama. Lakini huko ndiko atakakutokea kukupa ufunuo wa kusaidia vizazi vingine. Haujanielewa vizuri hapo. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni njia ya jangwani, sio njia ya kawaida. Na watu wengi wanaikwepa njia hii, na ndio maana hatuna watumishi wenye viwango katika mataifa yaliyo mengi. Ni wachache sana. Kwa sababu hii njia kwanza wanaoipita ni wachache sana. Kwa hivyo amemtenga, amempeleka, alafu anamtokea anamwambia mimi ndimi mwanzo na mwisho. I am the first and the last. Na kumbuka sio kwamba anasoma yeye, ni Mungu anaongea na yeye. Kuna tofauti hapo. Amen. Sio kwamba anaambiwa kama wewe unaambiwa unasoma. Mungu ametokea anamwambia Moses, I am the first and the last. Ukiona hiyo ujue kuna neema inaambatana, lakini pia kuna kusudi kuu linatakiwa litokee kupitia maisha ya huyo Yohana, awaandikie wengine wapate kujua. Ndio maana alimtokea kwa namna hii. Ni sawa na Musa. Musa anakwenda kuokoa taifa kubwa kama Israel, alitoe katika nchi ya utumwa lije mpaka Kanani. Mungu asinge tuseme tu maandishi hapa afu Mungu Musa ayasome. Hapana. Lazima amtokee. Na unajua kwa nini anamtokea? Anaunasa moyo. Unisikize vizuri. Anaunasa moyo wake, nafsi anaishika mkononi. Kwa hiyo ungemfuata Musa ungekuta nafsi ya Mungu ndani yake. Amemkamata moyo. Na ndio maana kwenye kichaka tu ndipo walianzia kumkamata. Vua viatu, fanya hiki, na kutoka pale akaanza kutembea na Mungu. Akawa kama Mungu duniani. Ni kwa sababu gani? Alipomtokea Mungu aliukamata moyo wake. Na ndivyo ilivyo. Akikutokea malaika wa uwepo wa Mungu, the angel of the presence of God, akakutokea na mwanga uliopo, kuna vitu lazima siku hiyo vinabadilika jumla maishani mwako, kwa sababu ile aina ya utukufu haiwezi kubakiza ulivyo. Na ndio maana huyu alipotokewa ilibidi awe kama mfu, kwa sababu ule utukufu, kuna vitu sikiliza, haujanielewa vizuri, sikiliza vizuri. Ni mwanzo wa kitabu cha Ufunuo unazungumzia. Kwa hivyo hajaupokea ufunuo mkubwa wa mbinguni, ni lazima asetiwe, haujanielewa, awekwe kwenye mfumo fulani, Ule mfumo ambao utahimili maono ya mbingu. Oh Jesus, utahimili vitu vya mbinguni.